Chochea watoto wetu. Ye kuwa serikalini alishindwa kupanga maneno ya watoto. Sisi William Ruto amepeleka vijana zaidi ya 4,000 ng'ambo. Huyu William Ruto ameajiri vijana 300,000 kupitia affordable housing na kupitia masoko. Huyu William Ruto katika kila ward ameambia vijana na akina mama, jiunge kwa vikundi. Kila kikundi inapewa 50,000, vikundi 70, na hiyo pesa nyinyi hamrudishi. Hiyo pesa ni yenu, muitumie kujidumu, kujisaidia na kufanya biashara. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Hizo ndizo sababu William Ruto anapigwa vita. Huyu William Ruto alisema ya kwamba afya haitakuwa starehe ya matajiri, wale wako na insurance. Mwananchi wa kawaida hautauza shamba, hautauza ng'ombe, hautafunga biashara yako. Ndio kwa maana alianzisha SHA. Wale wakampiga vita, wakasema haifanyi kazi. Sasa SHA inafanya kazi, na tunataka tuwaambie watukome, wajipange sawasawa. Hawa hawawezani na sisi. Sisi tuko na William Ruto, tuko na Raila Amolo Odinga, tuko na Profesa Kithure Kindiki, tuko na Joho hapa, Joho mwenyewe yako hapa, tuko na gavana, tuko na mawabunge. Wale watawezana na sisi kweli? Wale watawezana na sisi kweli? Ule mtu hata ukimwangalia sura yake, sura yake inakaa sura ya rais kweli? Vile anakaa namna hii, ile sura inakaa ya rais kweli? Sisi tunamwambia awachane na sisi. Sisi tumejipanga, tukutane kwa debe mapema, tutakanyagana na yeye. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa?